Kwa niaba ya wachezaji wa Yanga, Dickson Job ambaye ni miongoni mwa manahodha wa Yanga ameongea na waandishi wa habari na kueleza maandalizi ya wenzake kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ambao unachezwa kesho saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Job anadhani wamezungumza nini au wamejiandaaje kuelekea mchezo huo ambao ni mchezo mkubwa na unavuta hisia za watu wengi sana.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu kwa upande wao tunaamini wamemaliza kile ambacho wanahisi tunaweza kukifanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuwahakikishia mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Tunaamini tutapambana kwa 100% na kupata matokeo katika mchezo huo.
Asante Dickson, na nakaribisha maswali matano kwake. Maswali matano, na kwa sababu Shomari amejibu bonus question na yeye inabidi ajibu bonus question. Karibu kwa swali la kwanza.
Naitwa Shomari, natokea Star TV. Dickson Job, mchezo huu una ugumu gani kiasi kwenu ikiwa hamjapata matokeo mazuri hivi karibuni mbele ya Simba, lakini vile vile mmekuwa mkipata matokeo mazuri sana endapo anapokuwepo kiongozi wa nchi? Je, ungetamani katika dabi hii ya Dar es Salaam angekuwepo hata Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza ni faraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwepo katika uwanja. Sisi kama wachezaji tunamkaribisha aweze kukaribia katika mchezo huo, na tunaamini katika upande wetu tutampa furaha katika mchezo huo na utakuwa mchezo mzuri na wenye matokeo mazuri kwa upande wetu.
Kuhusu kutopata matokeo.
Kwenye kuhusu kupata matokeo naamini ni aina ya mchezo tu. Hata ukiangalia katika mchezo uliopita dhidi yao walikwenda kutufunga kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye matokeo ya dakika 90 ilikuwa ni normal kwetu. Yaani ilikuwa 50-50. Kwa hiyo kwa mchezo huu tuna focus, tunahitaji matokeo ya pointi 3 ili kuweza kuongoza katika msimamo.
Asante, karibu swali la pili. Swali la pili, sogea hapa tafadhali.
Diki, huu ni mchezo mgumu kweli kweli na ni mchezo wa tofauti sana yawezekana kuliko hata michezo mingine ya ligi kuu ambayo mnaicheza. Kwenu nyinyi mmeupa uzito wa kitofauti pia au mnaupa uzito sawa na mechi zingine za ligi kuu?
Mchezo kama huu ni mchezo ambao pia una uzito wake kwa sababu ni watani wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tutapambana kwa 100% na kuweza kupata matokeo. Ukiachana na uzito wa mechi, lakini kikubwa tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuongoza ligi.
Swali la tatu kwake Job.
Diki mambo. Naitwa David Pasco. Jana jioni tuliona katibu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Makonda aliahidi kila timu itakapopata goli atatoa ng'ombe mmoja mmoja kwa kila goli, kila goli ng'ombe mmoja. Hii inaenda kwa motivate vipi wachezaji?
Hiyo nayo ina nafasi yake kwa kile, kwanza tunamshukuru kwa kile ambacho amekiona na ameweza kutoa motivation kama hiyo. Kwa hiyo tunaamini hata sisi wachezaji inatuongezea nguvu kwa sababu tunapata matokeo, lakini baada ya hapo tunapiga msosi, unajua tena.
Asante, karibu swali la nne.
Yes, naitwa James Sebo, ni mwandishi wa kujitegemea. Diki, katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Simba mlipoteza kwa magoli mawili na unacheza kwenye eneo ambalo pengine ukifanya kosa ni rahisi sana kupoteza mchezo wa mpira wa miguu. Waambie mashabiki wa Yanga jinsi gani mmejiandaa kwenye eneo lenu la backline kuhakikisha kwamba mnawazuia Simba wasilete madhara kwenye lango lenu.
Kikubwa kwenye nafasi yetu tumejiandaa vizuri na tumepokea maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Na katika mchezo wote unajua center back au beki yoyote nyuma anafanya mistake na maana ndo tunaweza kuruhusu goli, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri na tunahakikisha kuweza kupunguza makosa yetu au ikiwezekana kuyaondoa yote ili kuweza kupata matokeo.
Swali la tano na la mwisho.
Kwa majina naitwa Cosma Constantino. Job, mchezo wa mwisho wa dabi mmepoteza. Unaweza ukatuambia morali yenu ni ipi kuelekea mchezo huu tena?
Unapokuja mchezo kama huu, mchezaji kama mchezaji, morali ni kitu ambacho kipo tu natural kinatokea kwa sababu ni mchezo mkubwa na kila mchezaji anahitaji kucheza ili kuweza kuonyesha performance yake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morali iko juu na tutapambana kwa 100%.
Asante, swali la bonus, kwa sababu Shomari amejibu swali la bonus hapa, basi tumkaribishe. Yes, karibu.
Kwa majina naitwa Pasco. Tunaamini kwamba mashabiki wanapokuwa wanakuja uwanjani Wengi wao wanakuja na matokeo yao mkononi, lakini na pindi mchezo unapokuwa tofauti kunakuwa kidogo kuna ghasia, wengine wanakuwa wanang'oa viti, wanafanya hivi, wanafanya fujo mbalimbali, kitu ambacho sio kizuri. Na tunaamini kwamba kuna gharama kubwa sana imetumika sasa hivi kwenye kurekebisha uwanja. Sasa wewe ukiwa mchezaji mzawa, una nini cha kuambia mashabiki juu ya wanapokuja na matokeo yao uwanjani afu inakuwa tofauti na fujo ambazo wanajaribu kuleta, ukizingatia uwanja umefanywa marekebisho makubwa sana?
Mimi naamini mashabiki wetu wa Yanga ni mashabiki wa cheshi na waelewa. Kwa hiyo mimi kama kapteni ningependa pia kuwasisitizia na kuwaomba kesho itapotokea matokeo ya aina yoyote basi wawe watulivu, kwa sababu timu yao ni iko bora na iko nzuri, na tunaamini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri.
Mwambie na Simba pia.
Mashabiki wa Simba pia naamini nao pia ni waelewa vile vile. Kwa mimi na imani yangu sasa sijui wao. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba kesho wawe watulivu, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mzuri na tunaomba tushiriki kwa pamoja na tufurahie, na yoyote atakayefungwa basi atulie hivyo hivyo.
Asante Dickson, asante coach. Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho. Ya, ndugu zangu tumefika mwisho.